Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Jumapili, kwenye kipindi ambacho kwamba kimeasisiwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao na awatengezee shughuli zao, familia zao, kama wao wanavyoyapamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika na sisi wenye kushiriki kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu na sisi atutakabalie tuyafanyayo. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo twaanza darasa kuelezea zaka kama zaka. Nyuma tulikuwa tukielezea falsafa ya zaka. Sasa twaingia katika kuelezea zaka ni kitu gani. Kitabu zaka, taarifa ya zaka katika ilmu ya fiqihi mara nyingi hukiarifisha kitu kabla hawajakielezea kile kitu namna yake, yani mwanzo hichi kitu kijue ni nini. Na hii utaona sisi mara nyingi mtu aweza kumuuliza kitu akakupa hukumu yake, ni haramu, ni halali. Mimi nakuuliza tembo ni kitu gani? Mimi nakuuliza swala ni nini? Usiniambie swala ni lazima. Ile si taarifa, ile si maelezo, ile ni hukumu ya swala. Sasa unapoulizwa zaka ni nini, useme zaka lazima bwana, au zaka ni nguzo za Kiislamu. Zaka ni nini? Tupe taarifa ya zaka tuelewe hii ndo kumbe hii ndo yaitwa zaka. Sasa zaka taarifa yake, wanazuoni wa fikihi huwa wana kaida kuelezea taarifa kwa njia mbili, lughatan wa istilaha, njia ya kwanza. Njia ya pili, lughatan wa shar'a. Nini tofauti ya haya maelezo haya? Unapoona katika fikihi lughatan wa istilaha, yani taarifa yake kilugha, lugha ya Kiarabu wanasema nini, kisha wakakwambia wastilaha, manake istalahu ahla hadha alfani, Wamestulihiana wenye fani kama hini, yani wenye fani wamekubaliana sisi tuite kitu fulani kadhaa. Mathalan, utakuta kila fani, usarmala, fundi wa kujenga, sijui fundi wa plamba, fundi wa umeme, kila mmoja ana istilahi ya kitu kwao wao wanaita. Sisi twakusudia tukisema sisi maana yake kwetu sisi ni kadhaa. Haimaanishi ni kwa watu wote. Ukisikia kitu fulani istilahan haimaanishi watu wote. Istalahu ahla taifatin au ahla hadha alfanni, wamestulihiana watu fulani. Au mathalan sisi watu wa Lamu tumestulihiana kwamba bibi ni alokuzalia ima baba au alokuzalia mama, ndio kistilahi yetu. Ukimsikia mtu wa Lamu anazungumza, bibi yangu alikinambia zamani nilipokuwa mdogo, bibi yangu akinambia, hamaanishi ni mkewe. Bibi ni mzazi wa mmoja katika wazazi wawili, ima amekuzalia baba au amekuzalia mama, huyu ndo anaitwa bibi. Wengine wamestulihiana bibi ni mke. Sasa huwezi kuambia haifai. Na wenyewe wasema la mushaha fil istilahi, hakuna ugomvi. Nyinyi kwetu nyinyi mumestulihiana chochote chenye kutoa maji mnaita mfereji. Wengine kwao mfereji ni ule upitishao maji machafu, hakuna tatizo. Tukuiteje bwana nyi mfereji wapitisha maji machafu na ule wa kutoa, sisi ile twaita bomba. Sasa hii ndio yaitwa istilahi. Kwa hiyo si makosa. Mathalan, utakuta mpaka katika matamshi wengine rafiki wamuita jina ambalo kwamba sisi hatuwezi kumuita, lakini ni istilahi yao. Sisi kwetu jina lile la ukimuita mtu linamaanisha maana mabaya. Kwa hiyo istilah maana yake kile kitu katika istilahi ya watu fulani yaitwa kitu fulani. Lakini kwa nini mpaka waseme wastilahan? Ukiona kitu lughatan wastilaha, maana yake sharia haijaja ikatuelezea hichi ni kadhaa. Lakini unapoona katika fiqihi lughatan wa shar'an, maana yake sharia imeeleza hivyo, sharia imeelezea hivyo. Sasa sharia ikielezea, hubidi hakuangaliwi tena istilahi ya watu, istilahi ya wanavyoni. Wao wanaangalia wao, kila mmoja lazima achukue ilivyozungumza sharia, kwa sababu sharia ndio inapewa kipawa mbele katika maelezo yoyote. Sasa katika fiqihi wana mpangilio hunu, wakiingia mlango wowote mwanzo wa kuambia lughatan wastilaha au lughatan wa sharaa. Sasa zaka wakatwambia katika lugha, at-tathiru ni kusafisha, wanama na kuongezeka. Sisi husema kuvia. Kuvia kitu ni kilikuwa kidogo, sasa kikawa kingi, ndio huambiwa nama, namal mal, mali yamekuwa yamezidi. At-tathiru wanama ni kusafishika na kuongezeka. Ai aziyadatu ni kuzidi yale mali, wal khair na kuwa na kheri, wal baraka na kubarikiwa. Kubarikiwa kuna maana nyingi katika kuelezea kubarikiwa. Kubarikiwa ni kitu muhimu sana katika kila jambo.
Twatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe baraka katika kila jambo. Na saa ingine kitu kikikosa baraka chaweza kuwa ni kingi, lakini kwa kuwa hakina baraka hakionekani ule wingi wake. Nikupe mfano, ng'ombe na mbwa, ng'ombe na majibwa hawa. Ng'ombe huchinjwa kila siku, haipiti siku ila ng'ombe huchinjwa. Lakini ukiangalia mbwa na ng'ombe wengi utakuta ni ng'ombe. Na cha ajabu ni kuwa ng'ombe ni nadira upate ng'ombe amezaa pata wawili. Ng'ombe akizaa ni mmoja. Lakini angalieni hawa mbwa majibwa hawa, ni nadira kumpata jibwa amezaa mtoto mmoja. Ni nadira kumpata jibwa amezaa mtoto mmoja. Sasa ikiwa jibwa huzaa, manake majibwa huzaa kwa kadri ya matiti yao. Akiwa na matiti yale ya kunyonyesha 7 atazaa watoto 7, akiwa na matiti 10 atazaa watoto 10. Lakini angalia ulimwenguni, mbwa na ng'ombe wengi ni wapi? Kwa sababu hawa Mwenyezi Mungu amewatilia baraka juu la kuwa wachinjwa kila siku, na hawa Mwenyezi Mungu amewakosesha baraka. Walianna Allaha yutahhiru almuzakki, zaka imeitwa at-tathiru kwamba Mwenyezi Mungu humsafisha ule mwenye kutoa zaka, biha, kwa ajili ya ile zaka, minadhunubi, humsafisha kutokamana na madhambi, si tu, waradhilati lbukhli, na uchafu wa ubakhili. Atoao zaka Mwenyezi Mungu humsafisha na uchafu wa ubakhili, ikawa hana tabia ya ubakhili. Wa shar'an, naona sasa hapa hakusema wastilahan, amesema shar'an kwamba sharia imethibiti, imeelezea maelezo haya. Wa shar'an ikhraju malin, zaka ni kutoa mali makhsusin. Mwanzo lazima iwe ni mali, huwezi kutoa kitu ambacho ghairu mutamawilin, si mali. Lakini mali yenyewe manake, mathalan kuna kitu cha thamani, kuna na mali. Si kila chenye thamani ni mali, kadhalika si kila mali yana thamani. Na saa ingine ni kwamba kila chenye thamani chafaa kuitwa mali, si kwa mlango wa zaka. Mathalan elimu, elimu ni bora kushinda mali, lakini hatukwambii ukiwa na elimu kadhaa sasa utoe zaka, kwa sababu elimu atakiwa kila siku wewe uitolee zaka zake nkufundisha. Sasa hapa asema malin makhsusin, ni mali maalumu, si mali yoyote. Kuna mali maalumu, manake kuna vitu ni mali kushinda haya mali, lakini hayana zaka kwa sababu si makhsus. Na ndio tutaona huko mbele kwamba kuna vitu ni mali, mathalan kuna vitu vashinda dhahabu, vashinda fedha, lakini havitolewi zaka. Ni mali lakini hutolewi zaka. Makhsusin, mali maalumu, ala wajhin, kwa njia makhsusin, pia ni njia ya kutoa, ni njia maalumu, hujitolei tu. Kuna mpangilio maalumu umeshapangwa, huo mpangilio ndo wewe utakulazimu utoe zaka. Biniyatin makhsusatin, na kutoa ni kwa nia maalumu, si hujitolei tu, lazima uwe una nia maalumu katika kutoa. Kama huna nia maalumu hutofaa kutoa, lazima ni nia yake maalumu. Yusrafu, hizi zaka hutolewa wakapewa litaifatin makhsusatin, watu maalumu. Zaka hapewi yoyote. Zaka kuna watu maalumu ndo wanastahiki kupewa.
Na katika cha ajabu ni kuwa mpangilio wa wenye kupewa zaka alowachagua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima wakati tunapotaka kutoa zaka tujue kutoa zaka si hufai kusema hawa pia si wana shida. Alotajwa na Mungu apewe, asotajwa asipewe. Mathalan, sisi hivi sasa tumezoea ulimwengu huu tuliokuwa nao sisi, hakuna kitu kinachowavutia watu kama kuambia tuna mchango wa mayatima, twataka nyumba ya mayatima, twataka nini sijui ya mayatima. Ikawa ukimtaja yatima tastaktibu, unazivuta, unaziattract nyoyo za watu sana tena. Lakini utaona katika kwenye zaka Mwenyezi Mungu hakutaja uyatima. Sasa hufai wewe kwenda kukisia ukasema jamanini, nyinyi mashehe nyinyi wenyewe hutuelezea habari za mayatima, mkatuelezea hadithi, aya zilotaja mayatima, kwa nini kwenye zaka musiwape? Kwa sababu alolazimisha zaka ni Allah, ni Mwenyezi Mungu, na alopanga wapewe zaka watu wenye kupewa zaka ni Allah. Yatima hakutajwa wala mjane hakutajwa. Wana shida sana wajane, wananyanyasika sana wajane, wanadhalilika sana wajane, lakini hawakutajwa. Kwa hiyo huwezi kumpa mtu kwa sifa ya ujane wala kwa sifa ya uyatima. Ehe, ilobakia ni kuangalia wale waliotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharhu taarif, tukitaka kusherehesha hii taarifa tuliyoizungumzia ni hivi: ikhraju mali makhsusin, kwamba zaka ni kutoa mali maalumu. Wa hiya al-amwalu sita, ni mali aina sita tu yanayolazimu zaka. Na utashangaa ndege hazimo, meli hazimo, mahelikopta hayamo, kina diamond hazimo, lulu almasi hazimo kwenye zaka, na ni vitu ghali sana, vitu vya thamani sana. Sasa sema ikhraju malin makhsusin, zaka ni kutoa mali maalumu. Wa hiya al-amwalu sita, nao ni mali sita, allati tajibu fiha zaka. Kuna mali aina sita tutakuja kukuelezea hayo mali ndio yanalazimu yatolewe zaka. Wakadhalika zakatul fitri, zaka kuna zaka aina mbili. Kuna zaka zaitwa zakatul abdani na zakatul amwali. Zaka za kiwiliwili, yani mwili wako watolewa zaka, hii yaitwa zakatul fitri, na zakatul amwali, na zaka za mali. Itakuja tueleze zaka za fitri. Aliposema ala wajhin makhsusin, ai kwa njia maalumu, yani kwa kuzingatia sharuti. Mfano, mali yafike kile kiwango kihitajikacho, na mali yawe yamepitiwa na mwaka, kwa sababu weza kuwa una mali hayajafikiwa kiwango, tutakwambia hayana zaka. Pili, una mali hayajazungukiwa na mwaka, tutakwambia pia hayana zaka. Biniyatin makhsusa, kwa nia iliyokuwa maalumu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia innamal a'malu binniyat, kila amali yazingatiwa nia. Yusrafu li taifatin makhsusa, hizo zaka hutolewa zikapewa watu maalumu.
Watu hawa wametajwa ndani ya Qur'ani, nao ni mbea nane, yani ni watu aina nane wapewa zaka, ingawa watafautiana katika upeaji, kwa sababu kwa kutofautiana ile shida walonayo. Zaka tulielezea kule nyuma, lakini hizi zaka zina ubora wake. Kwanza, zaka ni nguzo ya tatu katika nguzo za Kiislamu. Ukianza ya kwanza ni shahada la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ya pili ni iqamu sala, ya tatu ni itau zaka. Na zaka ni ndugu yake swala, kwa sababu mara kila ikitajwa swala utakuta yatajwa na zaka, kwa sababu utaiona imekutamanishwa sehemu kadhaa katika Qur'ani kuonesha aqimu sala wa atu zaka. Kisha imekuja wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun. Umeona, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia azakatu qantaratul islam, briji ya Uislamu, yani ni kitu cha kuweza kukufikisha, kukuungamanisha. Na Mtume swalla sallam akasema katika hadithi nyingine, man adda zakata malihi dhahaba anhu sharruhu, mwenye kutekeleza zaka ya mali yake, yani mali yako ukayatolea zaka, basi umejiondoshea shari. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, hasinu amwalakum bizaka, yahifadhini mali yenu. Mali yatakiwa kuhifadhiwa kwa kutolewa zaka. Wadau mardhakum bisadaqa, na mili yatakayahifadhiwe kwa kutolewa sadaka. Mpenda kutoa sadaka mara nyingi huyu huhifadhiwa mwili wake. Mwenyezi Mungu hampe mitihani, maradhi mabaya mabaya, sababu ile zaka sadaka inamprotect. Wastakbilu amwaja albalai, na pokeeni au pambanani nayo mawimbi ya matatizo, biduai, kwa kuleta dua, watadharui, na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia imekuja katika Tabarani, Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, ma halaka malun, mali hajaangamia, fi barrin, sawa iwe ni bara, magari, wanyama, au baharin, majahazi, maboti, mameli, illa biman'i zaka. Sababu kubwa inayofanya yaangamie, ukasikia gari la fulani limechomeka, gari la fulani limepinduka, gari la fulani sijui nini na nini na nini, limepata hivi, limepata hivi, limeibwa. Sababu ni kuwa kuna zaka hakutoa. Zaka zilifaradhiwa mwaka gani? Zaka zilifaradhiwa mwaka wa pili kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Madina kwenda kutoka Maka kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka alikuwa hakuna masala kutoa zaka, na mwaka wa kwanza alipokwenda Madina hakuamrishwa watu watoe zaka. Mwaka wa pili sasa wakaambiwa Sasa na kutolewe zaka, ikawa ni lazima kutolewe zaka, na ilikuwa Shaabani. Zaka ni aina mbili, kuna zakatu malin wa zakatu badanin, zaka ya mali na zaka ya kiwiliwili ambayo yaitwa zakatul fitri. Zakatul mal, zaka za mali, wahia nayo al-amwalu sittati, ni mali sita ambao mali kama haya allati tajibu fiha zaka, ya lazimu katika mali kama haya tutowe zaka. Ni annaam, wanyama hoa, sisi huita wanyama hoa. Wanyama hoa yani ni wanyama ambao kwamba wamezoeleka kuishi na wanadamu: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa huitwa nyama hoa. Ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wanakadani, na dhahabu na fedha zaitwa nakadani hizi. Wa urudhu tijarati, na mali ambayo kwamba yanafanyiwa biashara, bidhaa zinazofanyiwa biashara, bidhaa yoyote. Tutakuja kuelezea moja baada ya nyingine. Walmuasharatu, na nafaka, mahindi, mchele, mbazi, kunde, pojo, choroko, sijui hizi muasharati, nafaka, mawimbi, mawele. Warikaz, na mali ya dafina. Rikaz ni mali yaliyokuwa zamani ilikuwa hakuna masef wala alikuwa hakuna benki. Mtu akiwa na mali mingi hufukua, hutia kwenye mtungi, kisha ule mtungi akatia dhahabu zake akazika chini. Sasa kuna wengine walikufa hawakuweza kuwaelezea familia yao. Siku hiyo wewe wapiga msingi, ghafla mkwenda kupambana nalo dude kama hilo. Hii yaitwa rikazi. Walmadini, na mali na dhahabu na fedha kabla hazijatengenezwa. Yani ule mwenye mgodi yeye anakutoa zaka kwa kupata zile dhahabu anazozichimba, na yule mwenye kununua sasa sonara naye atatolea dhahabu, atatolea zaka kwa kuwa yeye amemiliki dhahabu na fedha. Zakatul badan, ama zaka za pili zaitwa zakatul badani, wa hiya zakatul fitri kama satati, kama itakavyokuja. Nani ambaye kwamba yamlazimu atowe zaka? Nani ambaye kwamba yamlazimu kwake ni lazima kutoa zaka? Ni mtu gani ni lazima atoe zaka? Shurutu wujubi zakati, sharti ya zaka kukulazimu wewe uwe na mambo matano. Ukiwa nayo mambo haya mambo matano, jua wewe kwako wewe zaka ni lazima, na ikiwa ulikuwa hufanyi wapata dhambi. Ndugu yangu Muislamu, nisikiliza kwa vizuri sana. Ukiwa na mambo haya matano na hutoi zaka, ujue wewe wapata madhambi. Na hatari ya kutoa zaka, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza kwamba wale ambao hawatoi zaka, Mwenyezi Mungu humuumbia nyoka kipara, akawayua muuma saa zote, akamwambia mimi ni yale mali yako ambayo ulikuwa huyatolei zaka. Na hadithi nyingine akatwambia kutatengezwa mbao mbili za shaba, Zitakuwa zimetiwa motoni, fatukwa biha jibahuhum. Hii imekuja hata katika aya, hadha ma kanaztum li anfusikum. Hii ni zile pesa mlikuwa mkizieka hamtaki kuzitolea zaka, mkasema uchumi mzito, uchumi mgumu, basi fadhuqul adhaba. Sasa onjeni adhabu. Zile zile pesa ndo zinatengenezwa. Sasa mambo matano ukiwa nayo zaka ni lazima. Jambo la kwanza alislam, ni lazima yule mwenye mali awe ni Muislamu. Fala tajibu ala alkafiri asliyin, haimlazimu mtu ambaye hajawahi kusilimu, tajiri lakini hajawahi kuwa Muislamu, huyu hana zaka mpaka asilimu. Kwa nini akasema alkafiru lasli? Maana yake kafiri kuna aina mbili. Kafiri ni kinyume cha mtu ambaye si Muislamu. Kafiri si tukano, asokuwa Muislamu ni kafiri. Sasa kuna kafiri asli, yani yule ambaye kwamba kuanzia azaliwe yeye si Muislamu mpaka amekuwa mtu mzima si Muislamu. Alafu kuna kafiri aina pili, ni mtu alikuwa Muislamu kisha akatoka, au alikuwa si Muislamu akasilimu kisha akarudi tena katika akatoka tena katika Uislamu. Huyu pia tunamuita murtad. Yani irtadda ni kurudi sehemu alokuweko. Muislamu akafanya mambo ya ridda, mtu amesilimu kisha akarudi tena katika ukafiri, huyu huitwa ni murtad. Naudhu billahi min dhalika, Mungu atuhifadhi. Na huku kuritadi kunawezekana mtu akapatikana kwa kusema neno tu la kufru, na saa ingine hutokea kama hawa watu wa kushangilia mipira, utasikia mtu akwambie hata Mungu akitaka timu yetu haiwezi kufungwa na fulani. Hii ni ukafiri, hunu ni ukafiri, na haya yanatokea tena sana kwa hawa mashabiki wa mpira. Mtu kukwambia mimi hata Mungu akitaka hakuna timu ya kuweza kutufunga sisi, au mtu hii ni ukafiri moja kwa moja. Au ufike hadi mtu mwambie ukinifunga mke wangu ni halali yako. Kwani we mke ulijihalalisha mwenyewe, ulihalalishwa na Mungu? Hufai kuhalalisha. Moja katika ukafiri ni kuhalalisha ambacho kwamba Mungu hajakihalalisha. Unapomwambia mke wako we ni halali ya mtu fulani, umehalalisha alokiharamisha Mwenyezi Mungu, ni ukafiri. Yatakiwa upige shahada. Hatari sana. Sasa huyu murtad, mtu alikuwa ni si Muislamu akasilimu, au alikuwa ni Muislamu akartadi na ni tajiri, huyu mujarradi ya mtu kutoka katika dini ya Kiislamu akaenda dini nyingine, ikiwa sharia ya Kiislamu yale mali huzuiliwa na Waislamu, yakawekwa katika Baitul Muslimina, hayaguswi, hayatumiwi, hayafai kutumilika kwa jambo lolote. Twasubiri huyu akirudi, tutampa mwenyewe. Akifa tutajua kuanzia siku aliporitadi haya mali kumbe alikuwa si yake, kwa hiyo yatagawanywa kwenye maslahi ya Waislamu. Sasa akirudi katika Uislamu tutamwambia, bwana, wajua we kuna zaka hujatoa, ni lazima utoe zaka. Na mtu akikataa kutoa zaka huwa murtadi. Ikiwa ni juhudan, kupinga, hakuna lazima ya zaka. Mimi sikubali kama kuna ulazima wa kutoa zaka, hukufuru. Kwa hiyo sharti ya kwanza lazima awe Muislamu. Sharti ya pili alhurriya, yani hakutawaliwa, muungwana, hajatawaliwa.
Mtumwa slave halazimiwi kutoa zaka. Kuna kiumbe aitwa mubaadh, nusu nusu. Mubaadh ni nusu nusu. Kivipi? Ewa. Mathalan mimi na wewe twashirikiana kuwa tuna mtumwa. Mathalan tulipita sokoni tukaona mtumwa anauzwa bei gani? 100,000. Mimi nikatoa 50 na wewe ukatoa 50. Tutaambiwa huyu mtumwa ni mubaadh, nusu imemilikiwa na mtu fulani, nusu imemilikiwa na mtu fulani. Sasa mimi kwa mfano ile nusu yangu nikasema, bwana ile nusu yangu ninaokumiliki wewe nimekuacha huru lillahi taala. Sasa wewe utakuwa siku moja ni mtumwa, siku moja ni muungwana, siku moja ni mtumwa, siku moja ni muungwana. Sasa ile siku ambayo wewe ni muungwana, ukifanya kazi ni chako ukipatacho. Sasa ukiwa una mali utalazimika utoe kwa ule unusu wa uungwana wewe uliokuwa nao. Nguzo ya tatu, taayunul milki. Ni lazima tujue haya mali haswa ni ya nani, haya mali haswa ni ya nani, yani yawe ni ya mtu maalumu. Mathalan, ala sabili lmithal, kuna shamba imewekwa wakfu wanafunzi, nikasema shamba hii nimeiwekea wakfu Madrasatul Madina iliyoko Kikambala. Ina maana mapato ya ile shamba yote yenda kwa wale wanafunzi walioko Madrasatul Madina. Sasa nani haswa anastahiki? Kila mwanafunzi. Hii haina zaka, makulima yake yote haina zaka, kwa sababu haina mwenyewe, ni kila mwanafunzi ni mwenyewe. Ukasema mwanafunzi maskini, maimamu, mashekhe, walimu, masharifu, mahlilbeiti, we ukataja, almuhimu ukataja jiha kama hivyo. Jiha ni wanafunzi, jiha ni mashekhe, jiha ni makhatibu, jiha ni walimu, jiha ni maustadhi, jiha ni mayatima, jiha ni wajane. Hapo lam yataayan almulk, kumiliki hatuwezi kusema ya kina ya fulani, wote na wahusu. Ama la, mimi ni mtu akasema hii shamba nimemwekea wakfu Sheikh Izudin, ikifika wakati ya mavuno lazima nitoe zaka, kwa sababu milki ni yangu mimi, haina wasiwasi pale. Tamamul milki, ile milki iwe ni milkun tamun, yani milki ilokamilika, full version. Kivipi? Sisi kuna katika sharia kuna mtu anaitwa mukatab, fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Mwenyezi Mungu asema, yani mtumwa amepewa nafasi katika sharia, aweza kuja akakwambia bosi, mimi nataka niwe huru, nikuletee kiasi gani ili nijikomboe mimi mwenyewe. Wewe wafaa kumwambia bwana, ukiniletea 200,000 miezi sita 100,000, miezi sita laki ya pili, utakuwa muungwana. Sasa huyu hafai sasa kufanyishwa kazi, anruhusiwe ule mwaka akatafuta zile pesa, na pesa ipatayo itakuwa ni yake, lakini ni yake kwa jina tu, si yake kwa Ina zaka ile, kwa sababu hatuwezi kujua itakuwa yake au haitakuwa yake mpaka ajikomboe. Akishindwa, umeona huyu ana advantage na ana disadvantage, yaani ana nafasi bora na ana nafasi mbovu. Nafasi bora ni kwamba akiwafikiwa ameshakuwa muungwana. Nafasi mbovu, amepewa miezi miwili, akishindwa anarudi kubaki mtumwa, na kile alokenda kifanyia kazi akakitolea jasho anakichukua mmiliki, anayemiliki ule mtumwa. Fala zakata fi mali lmukatabi lidhufi mulkihi. Nafikiri imefahamika hapa. Ya tano, nguzo ya tano, tayaqunul wujud. Yule mwenye mali tuwe na uhakika uko, yani yupo kivipi? Mathalan, mwanamume amefariki, ameacha watoto wawili na mali, ameacha watoto wawili na mali, lakini kuna na mimba, kuna na mimba. Sasa hawa walioko hai hatuwezi kuwarithisha. Kwa sababu gani? Hatujui hii mimba ni mume ni mke. Siku hizi si kuna scan, hazizingatiwi kisharia. Huwezi kutoa ni sharia, sharia mpaka azaliwe. Ile ni wewe tu kujipumbaza, ingawa si nzuri, ina madhara sana, lakini haithibitishi kisharia kwamba wana alioko mwanamume kwamba haya tugawanyeni huyu mwanamume ha. Wala hatutosema tujalie mwanamume, si mwanamume ndio upata nyingi, ikiwa mwanamke kisha itakuwa basi la, kwa sababu wewe utakuwa umetukua, lakini bado una wasiwasi, wasubiri ule, kweli atazaliwa mwanamume, kweli atazaliwa mwanamke, kweli kweli. Kwa hiyo kwa kuwa yule zakati mali irthin mawqufin lijanin, katika masala ya wakfu mimi naweza kusema mathalan mtoto wangu wa kike ameolewa, amepata ujauzito, nikamwambia mwanangu, hii nyumba au hii shamba nimeiwekea wakfu kwa hicho kilioko ndani ya tumbo. Haitotolewa zaka mpaka ule mtoto azaliwe, tujue ule mtoto ni wa kike ni wa kiume, ni kweli uko hai, amezaliwa, upo na kadhalika. Kurithi wale hatuwezi kuwarithisha kwa sababu udhofu mulki bado hazijawa ni zao mpaka azaliwe huyu. Kwa hiyo hizi ndio sharti tano. Angalia hapa haikusema albulughu. Zaka si lazima uwe mtu mzima, hata mtoto mdogo atatoa zaka. Wala haikutajwa kuwa na akili zaka, hata mwandazimu. Mtu alikuwa na mali, mara ghafula amerogwa au amevuta bangi zikamlepuka au amefanya lolote akapata wazimu, maadamu ana mali, mwisho wa mwaka lazima yale mali yatolewe zaka, mali ya mwandazimu, kwa sababu maskini hajui haya mali ya nani, yeye anajua haya ni mali, kwa hiyo ndani yake ana haki apewe. Maskini hajui haya mali ya mtoto mdogo ya mtu mzima, yeye anajua ming'ombe hawa nawaona, mbuzi nawaona, ngamia nawaona. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwaka hata kama mwenye mali ni mtoto mdogo, atasimamia wali wake katika kuyatolea zaka. Kwa hiyo mali ya mtoto mdogo, mali ya mkichaa ni lazima yatolewe zaka. Katika zaka haiangaliwi mume mke, wote ni lazima. Almuhimu ni kuwa na mali. Hizi sharti tano zikipatikana, zaka lazima itolewe.
Mtoto mdogo, mwanamke, mtu mzima, mwenye akili, hana akili, maadamu hizi sharti tano zikipatikana lazima atoe zaka. Tukome hapa insha Allahu taala. Siku wiki itakayokuja tutaanza katika mali ya aina ya kwanza yanayolazimu kutolewa zaka, nayo ni wanyama. Ni wanyama gani wanastahiki kutolewa zaka na wanatolewa vipi zaka zao? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.